Wananchi wamehimizwa kuzingatia matumizi sahihi ya dawa kama wanavyoelekezwa na madaktari na wahudumu wa afya na kuachana na tabia hatarishi kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Wito umetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Rashid Mfaume, wakati wa maadhimisho ya siku ya usalama wa magonjwa duniani, ambapo amesisitiza kuwa huduma zinazotolewa zinapaswa kuzingatia viwango vitakavyokubalika kama ilivyoagizwa na Wizara ya Afya na Baraza la Famasia Tanzania.
Ombe wananchi kutumia dawa kwa usahihi kwa kadri ya maelekezo au ushauri wa wataalamu wa afya wenye uelewa wa dawa husika. Kwa dawa za cheti, hakikisheni mnapata cheti kutoka kwa wataalamu wenye sifa za kuandika dawa husika, na hii iwe hivyo hata katika magonjwa ya muda mrefu.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania Fadhili Hezekia amewataka wahudumu kutoa elimu stahiki kwa watumiaji wa dawa juu ya matumizi sahihi ya dawa hizo, huku mwakilishi wa mkurugenzi mkazi wa Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Fahila Telatela akisisitiza kuongezwa kwa uelewa kwa umma kuhusu usalama wa wagonjwa ikiwemo kupunguza madhara ya dawa.
Msingi uandishi wa dawa moja mara tatu haupaswi kisheria, kikanuni, kitaaluma. Unaposema moja mara tatu, maana yake ni katika yale masaa 24 hiyo dawa umeshaitumia mara tatu. Kwa inatakiwa kila baada ya unagawanya ule muda wa masaa 24 mara katika vipande vitatu ambayo itakuwa ni masaa 8.
Inajulikana wazi kwamba madawa inasaidia kutibu, lakini vile vile ina madhara. Hakuna dawa isiyokuwa na madhara. Kama mganga mkuu alivyosema, ni sumu kama haitatumika vizuri.
Hii siku iwe ni ya kumbukumbu ya kufanya wadau mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania kuangalia matumizi ya dawa sahihi ili kuepusha madhara yanayotokana na dawa.